Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqawiyi sultanu alwadih burhanu almabsut fi lwujudi karamuhu wa ihsanu taala majidu wa azza azzu wa tajalla mulku wa adhuma shanu khalaqa alkhalqa lihikma wa tawa alaiha ilma wa basata lahum min faidhi lminna ma jarat bihi fi aqdariha alqisma. Naam, mtazamaji wa chaneli yetu ya TAWALAN Online TV, elimu bila malipo. Chaneli yako leo imetembelea maeneo ya mji wa Mangapwani, maeneo ya mji wa Mangapwani. Mji huu unapatikana kaskazini mwa Unguja. Ni kijiji ambacho kina historia kubwa, ukizingatia historia zake jinsi zilivyokuwa nyingi, basi tukaona sisi tutembelee kama channel ya TAWALAN Online TV ili ikujuze mambo. Kwa nini leo tumekuja katika mji wa Mangapwani na alikuwa tumelisoma tunda moja linaitwa Doriyani. Hili hapa mtazamaji wangu, hebu litazame vizuri Doriyani, tunda hili Doriyani. Sasa katika chaneli yako leo tunataka tukupe faida chache miongoni mwa zile faida zinazopatikana katika tunda hili. Ukizingatia chaneli yetu inajihusisha sana na ajaib wa gharaib asrari alquran, yani maajabu na yale mambo mageni ambayo yanapatikana katika siri za Quran. Tumesomesha huko nyuma, kama utafuatilia mada zetu za nyuma, tulieleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliipanga Qur'an yake kwa kupitia herufi 28. Na katika herufi hizo 28 zinaitwa kama abjad, hawaz, huti, kaliman, sa'fas ila akhirih, mpaka mwisho wake. Ni kwamba herufi hizi kumbe tumegundua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ameweka miti ambayo ni dawa na ni tiba kwetu, lakini kwa kupitia herufi hizo hizo 28, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka aya kwa kupitia alif, b, t, th, jim, he, khe, kumbe pia ameweka dawa kwa kupitia hiyo hiyo alifu, b, t, th, jim, he, khe mpaka mwisho. Sasa katika utafiti na kusoma vitabu vya wataalamu mbalimbali katika mambo ya tiba, tukagundua miongoni mwa dawa ambazo zimetajwa kwanza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na wataalamu al-atibba al-abhath al-ilmi, wataalamu na watafiti wa kiilmu wakagundua pia kuna miti ambayo imebebwa na herufi ya alifu, halikadhalika kuna miti iliyobebwa na herufi ya B, pia miti iliyobebwa na harfi ya T, mpaka herufi zote 28. Miongoni mwa miti na dawa ambazo zimetajwa kwa kupitia siri ya hizi herufi alif, b, t, th, tukagundua katika herufi ya alifu linapatikana dawa inayoitwa al-uturuj. Uturuj manake ni tunda ambalo linapatikana katika eneo letu la Unguja au Zanzibar. Baada ya kutafiti channel ya TAWALAN Online TV tukaona linapatikana kwa haraka sana maeneo ya Zanzibar, basi tumekuja Zanzibar ili kukutafutia hilo tunda na tukupe faida zake. Yaani tunda hili linapatikana kwa herufi ya alifu, maanake A, nasema unaweza kusema alifu A, herufi ya A kwa wale wanaosema A B C D E F G, kwa herufi ya A. Sasa katika herufi ya A maanake ingawa kwa Kiswahili linaitwa Doriyani, lakini kwa Kiarabu tunaliita A, maanake uturuji. Hili lina faida kubwa sana sana sana. Sasa tutaanzia kwenye hili tunda lenyewe. Hebu kameramani wangu livute hili tunda na ulione kwamba watazamaji wangu waone kwamba hili tunda jinsi lilivyo. Tunda hili lina miba, yani kila sehemu kuna miba. Kumbe hii miba hii kama ulikuwa hujui, wale ambao nyumba zao hazikaliki, kuna watu nyumba zao zinakuwa na vitisho mbalimbali. Baadhi ya wachawi wanatumia ngozi hii ya ili dude hii, ngozi yake kuifanya nyumba hiyo, watu wanawashwa ndani ya nyumba hiyo katika miili yao. Ndani ya nyumba hiyo inapelekea watu kusikia kama kuna mtu, mlango inafunguliwa. Ndani ya nyumba hiyo kusikia kuna vishindo vinapiga usiku katika bati. Sasa Kama ilivyokuwa wanatumia wachawi katika kufanyia mambo hayo, halikadhalika kumbe katika upande wa tiba, ngozi hii miba yake hii tunaweza tukaifanya ikakutibia nyumba yako. Lakini itatibu vipi? Lazima upate uendane na zile herufi ambazo zimetajwa ndani ya Qur'an al-Karim, ambayo ni herufi ya alifu iliyotaja tunda hili. Sasa hizo herufi ya alifu upate aya zake 1219. Aya hizo ukizitumia vizuri pamoja na tunda hili, nyumba hiyo lazima ikalike kwa taufiki yake Maula Subhanahu wa Ta'ala. Halikadhalika hii ngozi yake kwa ndani ina siri kubwa. Moja katika siri zake, wale wanaosumbuliwa na matatizo ya meno, wale ambao macho yao yana shida, zile nyama zilizokuwepo ndani ya tunda hili zina faida kubwa sana sana. Halikadhalika pia wale wagonjwa wa nguvu zetu zile za kimambo fulani. Nadhani nitakuwa mmenifahamu, mtazamaji wangu utakuwa umenifahamu, kwa sababu wewe ni mtu mzima unanitazama hapa, wewe una mke hapo ulipo unanifahamu na una shida mbalimbali. Kwa hiyo nyama zake na mbegu zake, hili tunda lina faida sana. Lakini kikubwa zaidi ni mafuta yapatikanayo kwa kupitia tunda hili. Mafuta yapatikanayo kwa kupitia tunda hili yanaitwa Zait al-Utruj, yanapatikana ofisini kwetu. Hayo mafuta yana kazi kuu ifuatayo: kwa wale waliokuwa na matatizo ya sukari, kwa wale waliokuwa na matatizo ya saratani, kwa wale waliokuwa na matatizo ya majini, basi mafuta ya mti huu na tunda hili kwa taufiki yake Maula Subhanahu wa Ta'ala unakwenda kutatua. Siri tu ni kwamba pamoja na kupata hayo mafuta yake au kupata tunda lako hili, lazima ujue zile aya zinazoendana na herufi ya tunda hili. Ili tunda linaitwa Uturuje, maana yake kuna alifu, upate aya 1219 uweze kusoma na unaweza ukafanikiwa kwa taufiki yake Maula Subhanahu wa Ta'ala. Billahi tawfiqa, wassalamu ala man ittaba alhuda.